Ya nyumba tuko naye Dr. Patrick Osewe, yeye ni development finance expert. Tumemkaribisha ndani ya studio zetu za leo ndani ya Radio 47. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tuko na masuala mengi ya kiuchumi ambayo tunayaongelea asubuhi hii ya leo, ikiwemo bajeti ambayo ni ya Kenya ya kuelekea mwaka wa 2027, mwaka ambao ni mwaka wa uchaguzi, na hii ndo bajeti ambayo inavunja historia ya bajeti zote tangu ulimwengu huu uumbwe. Ndo bajeti ya juu zaidi tangu ulimwengu huu uumbwe. Tunakwenda kujadili hayo maswala, tunaenda kujadili maswala ya development na maswala kama hayo tena kwa mpigo zaidi.
Pigo tena zaidi, karibu sana maanake kwa hivi sasa pia katika hii bajeti pia ilikuwa inasemekana kwamba wale wajamaa wale wa Kenya ambao watakuwa wakipata mishahara ya 30,000 bila shaka kutakuwa hakuna kutozwa ule ushuru, watakuwa wanapata mshahara wake, anaweza kujiendeleza. Lakini kulingana na waupekuzi na kulingana na maswala wale ambao tayari wametupa macho katika zile proposal, ni kana kwamba ni kitu ambacho hakijakuwa considered. Ni kumaanisha kwamba Wakenya bado wataendelea tu kukatwa ushuru na maswala mengineo. Maybe Mkenya kwa hivi sasa anajiuliza kama kulikuwa na proposal kama hiyo, ni kitu ambacho kilizungumziwa na waziri na kikazungumziwa na rais, mbona basi hakijakuwa considered katika bajeti ambayo kwa hivi sasa inatayarishwa na itakuwa ikiandaliwa kwa Wakenya mwezi wa sita pale vile? Ni kitu gani maybe wamejaribu kukiangalia pale wakaona maybe kwa hivi sasa hakiwezekani, maybe next year kitawezekana? Na kwa nini walisema kwamba watafanya, lakini wameketi chini wakaona kwamba maybe haiwezekani? Karibu katika studio zetu za Radio 47, daktari.
Asante sana.
Ehe, habari ya asubuhi.
Niko salama.
Utokako kuko namna gani?
Niko salama, niko salama. Asante.
Karibu katika studio zetu za Radio 47, hapa ndipo.
Asante.
Kuulizia, tuanzie kwanza hapo katika hiyo bajeti. Unaiona ni bajeti, manake wewe ni mtu tayari, wewe shingo yako ni ya twiga. Ushazama pale, ushaiangalia. Je, ni bajeti ambayo itamfurahisha Mkenya? Ni bajeti ambayo itamkomboa Mkenya? Manake Mkenya kwa hivi sasa yuko na masuala mengi ambayo analalamikia kuhusiana na masuala ya kifedha, ama ni bajeti ambayo bado itazidi kumnyonga Mkenya?
Bajeti ni mzuri.
Ndio.
Yeah, lakini mwezi wa tatu tulikuwa na drought, tulikuwa na floods ili affect economy, uchumi yetu. Na tena tarehe 28 mwezi wa pili vita ilianza katikati ya Israel, US na Iran. Na tarehe 1 mwezi wa tatu wakafunga hiyo Strait ya Hormuz. Sasa petroli ikakuwa ngumu sana, na hiyo imeongeza maisha. Hizi ni vitu Kenya iwezi kufanya anything. Hizi ni global issues, eh? Yeah, sasa tukiona hiyo disaster ni natural. Tukiona maneno ya crude oil, hiyo ni vita imetokea huko, na sasa tunaona wanaongea, tujui itachukua muda gani. Sasa petroli imekuwa 196 per liter, na diesel pia 196. Hata nilipokuwa nikikuja, yule driver Uber alikuwa ananileta hapa, alikuwa anasema yeye alikuwa anatumia 1,000 na anapata biashara ya 800, lakini sasa akitumia 1,000 anapata biashara ya 500. Unaona biashara yake imerudi chini. Sasa hiyo bajeti ni bajeti kubwa sana kushinda miaka zingine, kwa maana uchumi yetu iko steady. Hizo shocks ndio tunaziita shocks, kama hiyo petroli tunaita shock. Ndio imekuwa shida kidogo, lakini uchumi iko steady. Inflation imeenda kidogo tu, ilikuwa last year ilikuwa 4%, sasa imekuwa like 5.6%. Exchange rate yetu, kwa maana exchange rate ni muhimu sana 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 kama unanunua vitu kutoka ng'ambo, kama petroli, lakini exchange rate imekuwa ilikuwa 129 last year na bado iko 129. Sasa hiyo ni kitu kizuri. Tunaona kuna sectors zile zinaendelea vizuri sana. Tuseme kama tourism imepanda na 15%. Construction pia imepanda sana, kwa maana affordable housing zile zinajengwa, barabara zinajengwa, watu wanapata kazi, pesa inaingia Kenya. So sekta zingine pia kama agriculture pia zinaendelea, lakini kuna zingine ambao haziendelei sana, kwa maana ni steady, ni steady sectors. Na tukiangalia transport inatuumiza sana, kwa maana transport, unajua petroli imeenda juu, Transport imeenda juu na 25%, lakini vile unaona matatu zikienda juu wanaongeza na 50%. Sasa watu wanaumia sana.
Hivi ni kitu gani? Maanake umeichungulia hii bajeti tayari ambayo inatayarishwa, ni kitu ambacho tayari umeangalia pale ndani. Ni kitu gani kimeshuka na ni kitu gani kimepanda?
Hiyo wajua bajeti mkiweka ikiwekwa ni proposal ya finance bill ili iende parliament. Sasa huwezi kucommit ati hii ndio itakuwa hivi.
Okay, wamepropose kupandisha kitu gani na kushukisha kitu gani?
Hiyo sielewi sana ni vitu gani. Hiyo sijaangalia kwa makini sana.
Alright.
Ndio.
Okay.
Alright. Kuna swala lingine pale labda tunaweza kuliangalia kwa sababu nimeona wachanganuzi wengi katika masuala ya fedha nchini Kenya wanasema kwamba this has been the most expensive presidency in the history of the country. Sasa hii tukiwa katika mwaka wa 4 wa Rais William Ruto, inasemekana kwamba kwa miaka 3 peke yake utawala wake wa urais ama afisi yake ya urais imetumia hela ambazo Rais Uhuru alitumia kwa miaka yote 10. All the 10 years of President Uhuru, President Ruto has used hiyo pesa kwa only 3 years peke yake, the most expensive presidency. Alafu hali kadhalika pia wanasema katika bajeti ambayo inakuja, ambayo inaenda kuanza tarehe 1 mwezi wa Juni, kwamba State House imeitisha hela zaidi from around 8.7 billion all the way to 20 billion. Ni nini hiki ambacho unafanya utawala wa Rais Ruto kuonekana kwamba unatumia pesa zaidi ikilinganishwa na tawala zingine?
Hii ni swali siwezi kujibu kwa maana sijui the details vile wanatumia pesa kwa State House. Kwa maana sasa zingine ni kama security. Na hizo za security huwezi elewa ni nini inafanyika. Ni kama tu budget ya intelligence. Huwezi jua ni pesa ngapi Kenya anatumia kwa maneno ya intelligence. Lakini mimi nimeona ni bajeti yetu imeongezeka kutoka wakati wa Kibaki, wakati wa Uhuru na mpaka sasa 4.7 trillion. Hiyo ndio the largest budget tumekuwa nayo. Economy yetu pia imekuwa kubwa. Tulikuwa number 6 kwa Africa continent, sasa tuko namba 5. Kuna vitu mingi zinaendelea Kenya zina drive uchumi. Sasa economy inakuwa kubwa na sasa economy ikiwa kubwa, tuna services pia zinaendelea, lakini ubaya unemployment ndio inatusumbua sana sana sana, kwa maana tuna watu tuna youth. Wajua Kenya ni average age ni 19 years.
All right.
Yeah, sasa kila mwaka tuna watu wengi wanatoka shule, wanatoka university, wanatoka maTVETs, wengine hata waendi chuo. Sasa kupata kazi ndio ngumu sana sana sana.
Hebu ni kuulize basi kuhusiana na suala la affordable housing kwa mfano, ambalo ni mradi rais ameushikilia kwa muda mrefu wa utawala wake, ukiwa ni mojawapo wa miradi mikuu zaidi ya hatamu yake hii ya kwanza. Kwenye bajeti ambayo inakuja pale kuna mapendekezo ya kuwekelea 50 billion kwa affordable housing. So labda kwa niaba ya Mkenya asiyeelewa, kwa sababu Mkenya anaona kwamba affordable housing tayari iko na fund anakatwa. Kuna pesa Mkenya anakatwa kila mwisho wa mwezi apeleke pale kwa affordable housing. Shamba ya affordable housing tayari ipo, ni shamba ya kutoka kwa serikali. Labda hii 50 billion inaenda wapi katika affordable? Kwa faida tu ya Mkenya wa kawaida anayesikiliza, inakwendea wapi ikiwa allocated 50 billion? For what reasons? Because Kenyans are the ones who are funding the affordable housing.
Hii affordable.
Alafu apart from that, zikijengwa bado Mkenya huyo huyo anauziwa, kwa hivyo bado ananunua pia. So Kenyans are building them and Kenyans are buying them. So where does the 50 billion go?
Wajua affordable housing ndio kitu muhimu sana Ruto amefanya. Kitu muhimu, one of the top priorities amefanya. Kwa nini nasema hivyo? Tulikuwa na mkutano hapa ili the housing forum ili organized na African Union, na walikuwa wanaangalia between now and 2063 what challenge gani wa Afrika wanayo, na kuna watu wengi bado wanakaa kwa slums hapa Kenya. Kuna watu wengi sana sana wanakaa kwa slums Afrika, the whole of the continent. Na sasa unataka utoe hapo wao watu wapeleke kwa decent housing. Na Rais Ruto amejenga 300,000 housing units in 2 years, amefanya hivyo. Tukiangalia affordable housing, nataka tuangalie kwa makini sana, kwa maana hata Singapore walifanya hivi. Sasa affordable housing inaleta biashara sana. Kwanza ni nyumba, ni nyumba inajengwa, training ya watu, Simiti ya watu wananunua, sand watu wananunua, vitu mingi ina stimulate economy sana sana sana. Ndio kwa maana tukiwa na shida shida hivi, hiyo pesa ile inaingia kwa affordable housing ni mingi sana. Sasa unauliza Mkenya anasema yeye anafaidika aje na hii pesa yake inakatwa? Sasa hii pesa inaenda kwa pool. Instead of borrowing money ili tujenge nchi, Wakenya ndio wana finance affordable housing. Alafu wakifinance hiyo, private sector wanakuja, wanaona kuna hela kwa hii sector, wacha sisi pia tukuje tuweke pesa tujenge manyumba, kwa maana kuna market. Kuna market. Na sasa kuna trainees, tunasema kuna kazi hapa Kenya, lakini affordable, kazi kidogo hapa Kenya. Affordable housing inatupatia opportunity ili mtu anatoka TVET anaenda kufanya kazi hapo, placement, kwa maana ni construction site all over the country. Sasa ukisoma Mombasa, Kisumu, anywhere kuna a project inaendelea, unaweza ukafanya internship hapo upate skills. SMEs tunanunua vitu, unaona watu wadogo wana supply chuma, wana supply welding materials, wana supply, wanafanya welding. Hii ni very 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 good thing for Kenya. Lakini challenge vile unauliza mtu binafsi, yeye anatoa hiyo 2.7% yake ya mshahara, inamsaidia aje, si ndio?
Ala, swali langu sio hilo, Daktari Osewe. Swali langu ni kuna kutengwa kwa 50 billion kwa ajili ya affordable housing.
Ndio.
50 billion, the government is putting aside 50 billion in the next financial year for affordable housing.
Ndio.
The question a Kenyan would ask himself is, hii affordable housing already iko na fund yake ambayo Wakenya ndio wanakatwa kujenga nyumba. So there is money already for building the houses that we contribute every single month as Kenyans. That's money. Number two, shamba iko tayari ni ya Wakenya. Shamba ya Wakenya iko. So there's no plot we are buying. So the 50 billion that has been set aside for affordable housing kwa faida ya Mkenya, why are we setting aside 50 billion? Because hata kuuza tuna contribute kuzijenga na baadaye tunauziwa. So we are buying. So there's money for buying the houses and there's money for building the houses and there are plots there already available. Why are we spending 50 billion?
So plot Plot inatoka kwa serikali ama national government ama county government, si ndio? Okay.
Ni yetu wa Kenya.
Ni yetu ya Kenya.
Yes.
Ya pili tuna contribute hiyo pesa.
Exactly.
Ya tatu tunanunua hizo nyumba pia.
Na hiyo pesa ukicontribute, si serikali lazima iset hiyo pesa aside ndio ikue kwa budget Ya kujenga nyumba.
ya kujenga nyumba. Yes.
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 Alafu wewe pia unanunua, lakini unanunua hiyo kwa bei ya chini ya kwanza. Ya pili, ukipata interest rate hapo, ukienda kwa commercial bank unapata interest rate pesa ngapi? Si 16% na 18%. Na hizo za affordable house unaweza ukapata 8%. Unaona? Sasa deni yako ya kila mwezi, instead of paying 40,000 unalipa 15,000 for example. Unaona? Kwa maana interest rate iko lower. Kwa maana hiyo pesa tuna guarantee ya Kenya Commercial Company ile Kenya iliset kuguarantee hizo loans, as hizo loans hazita default. Sasa unapatia watu kutoka slums wanapata nyumba, analipa rent kidogo ili akuwe na nyumba.
Ndio maana tunakuulizaje Bwana Daktari Patrick. Sasa kama hii yote inafanywa na pesa ile ambao sisi ndio tumetoa katika mifuko yetu. Sinadhani tayari mliketi chini na mkaona kwamba Mwashumbe akitoa hii, wewe utoe ile, Alex atoe ile, imetosha kujenga hizi affordable housing. Je, hii bilioni 50 imetengwa ni ya kufanya kazi gani? Hii bilioni 50 ambayo imetengwa kando ya affordable housing ni ya kufanya nini tena? Na tayari affordable housing ishashughulikiwa kupitia katika mchango wa wananchi ambao wanatozwa kila mwezi.
Sasa only 15% of Kenyans wana formal employment. 15%.
Ndio.
Wengine hawana formal. Sasa hao ndio unaweza ukatoa ukadeduct kwa mshahara hao.
Ndio.
Wao wengine hawana. Yeah. So hiyo pesa wanatoa haitoshi given the amount tunataka tuwe na 2 million homes, yeah, in the next 5 years. Tuko at 300%.
Ndio.
Hiyo pesa tuna collect haitoshi.
Kwa hivyo 50 billion ni ya kujalizia katika zile pesa ambazo tuna contribute.
Si ndio? Ndio.
Katika swala lingine ambao kwa hivi sasa ni swala ambao ukisikia Ndio
Kwani how much is it? How much are we contributing per
Tunachanga pesa ngapi katika housing project?
Affordable housing yote collectively, yani ikikusanywa kila Mkenya atoe ni pesa ngapi collectively?
Last year walisema, mi sifanye na affordable housing, lakini walisema last year walikuwa na kwa savings 60 billion shillings.
Or 60 billion shillings.
Per month or per what?
No, Per year. Walikuwa na 60 billion shillings per year.
Alright.
Ndio walisema wako na kwa account.
Na kulingana na utaalamu wako wewe kama mtu ambaye ni masuala ya kifedha hapa nchini Kenya, hizo nyumba zote ambazo umezizungumzia, maybe hii affordable housing yote inafaa icost pesa ngapi? Inafaa imgharimu Mkenya pesa ngapi?
Inalingana uko wapi. Unajua kama uko Homa Bay kule kunatoka ni ardhi ni rahisi. Ukiwa Nairobi ardhi ni pesa mingi, si ndio? Lakini pia unaangalia watu wanaweza waka afford pesa ngapi. Yeah, sasa wengine wanaweza ku afford maybe 5000 per month, wengine wanaweza ku afford 20,000 per month, wengine 30,000 per month. So inalingana.
Is the 60 billion enough?
Ah, no, hiyo Haiwezekani.
It's not enough.
Hata block moja tu ukiangalia ya apartment kujenga ni almost half a billion.
So lazima pia serikali ingie katika mifuko iongezee.
Si ndio?
Alright. Swala lingine ni kwamba ukifika pale mitaani, Wakenya wanajiuliza maswali. Daily kunazinduliwa miradi hapa nchini Kenya. Kidogo kidogo Mau Summit Rironi. Kidogo kidogo tuko na mpango hata wa kujenga Thika Super Highway ama expressway kutoka Nairobi mpaka Thika. Kidogo kidogo tuko na mipango sijui ya kufanya nini. Yani daily kunazinduliwa miradi hapa nchini Kenya. Miradi mpaka Wakenya wameanza kuquestion. Ni miradi kweli itafanyika ama tu ni miradi ambayo inazinduliwa for PR purposes? Je, miradi yote ambayo inazinduliwa kwa hivi sasa, Daktari Patrick, kuja kuangalia ni miradi ambayo inahitaji trillions of money. Ndio tuweze kufanya nini, tuweze kuifinance. Do we have enough money to finance miradi yote ambayo inazinduliwa kila siku hapa nchini Kenya?
Unajua inafaa tusiangalie budget peke yake. Si kuna mkutano inaendelea kati ya Wafaransa na Waafrika.
Ndio.
Na Kenya itapata tuseme kama nini barabara, port, Kenya Port.
Ndio.
Bilioni 108. 104 hivi.
Ndio.
Yeah, hiyo ili port ikuwe kubwa.
Ndio.
Sasa hiyo pesa, hizo pesa zote wanaongea kutoka France, tunasema concessional loan inatoka kwa French Development Bank. Hiyo ni pesa unapata kwa interest of 1 to 2%.
Alright.
Na unalipa over 20 to 40 years.
Kwa hivyo ni mkopo.
Ni mkopo.
Tuanzie kwanza hapo, ni mkopo.
Ni mkopo, lakini mkopo interest ndogo kidogo sana.
Lakini bado inasalia kwamba
Na unalipa kwa muda mrefu sana.
Kwa hivyo bado lakini inasalia kwamba sio ati Ufaransa wametupatia hizi hela, wametutengenezea, wametukopesha.
Wametukopesha kwa interest ndogo sana. Ni kama ile ya World Bank.
Ndio.
Ama ile ya African Development Bank. Ni mkopo ya 1 to 2% interest. Saa zingine hapa ni 0 to 1% interest. Na unalipa over 40 years. Sasa nikuulize, kama mtu amekupatia hela leo na anasema ulipe mpaka 40 years kutoka, ni kama amekupatia hela ya bure. Kwa maana hiyo Kenya shillings leo na Kenya shillings 40 years from now itakuwa tofauti sana. Sasa hiyo ni pesa unaupati bure, lakini ni interest ndogo. Ile pesa ile ni ngumu sana, ni ile tunatoka kwa domestic market. Yeah? Ile tunatoa tuseme umeenda Equity ama uende KCB, Kenya ipate for 8 to 10% interest. Hiyo tunafaa tuchukue tulipe haraka.
Okay.
Yeah, kwa maana hiyo interest iko juu, usipolipa in about 10 or 15 years imedouble.
Okay.
Yeah, unaona?
Alright. Alright, labda kuangalia katika hili suala la State House Lodges, ambapo naona kwamba serikali hii ya sasa ama utawala wa sasa umesisitiza kwamba bajeti ya presidency iongezwe kwa sababu ya State House Lodges, wakisema kwamba counties nyingi ama almost every county needs a State House Lodge. Nikinukuu pale ni kwamba kuna new State House Lodges, three of them, one in Bungoma, Homa Bay, Kitui and even Kwale actually. Wanasema kwamba kuna hiyo increase, 8 State House Lodges ambazo zimebuniwa, 4 new ones, Bungoma, Homa Bay, Kitui na Kwale. Najiuliza katika Kenya ya sasa na bajeti ya sasa na uchumi wa sasa unavyoendelea katika taifa la Kenya, do you think as a development expert, unadhani kwamba ongezeko la State House Lodges katika maeneo Yote vile wanavyosema kila county inataka State House. Is it a priority? Is it a priority? Is it something you'd put for the budget 2026 2027 tukiwa tunaelekea kwa elections?
Wacha nikueleze.
Naam.
Mimi natoka Homa Bay.
Ndio.
Karibu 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 tu na hapo walijenga hiyo State House, State Lodge, eh?
Ndio.
Nikiona kilichofanyika Homa Bay.
Ndio.
Walikuwa wakijenga hiyo mabarabara, wametengeneza, maji imekuja, stima imekuja. Sasa watu wa Homa Bay wana furaha sana hiyo State Lodge ilikuja, kwa maana the development around that. We unaangalia tu hiyo nyumba yenyewe, lakini mabarabara zinatengenezwa, mastima, maji, vitu mingi sana zinafanyika kwa maana State House imeletwa kwa hiyo mtaa.
Are you saying that all those things could not happen without a State House being in Homa Bay?
No, but wajua priority, wajua budget ni priority. Budget ni priority sana sana sana.
So lazima State House ikuje ndo maji ikuje, stima ikuje, barabara ikuje.
Sisemi hivyo, nasema vile ilifanyika niliona mimi mwenyewe.
Ndio.
Sikuangalia budget ilikuwa ngapi ya Homa Bay, lakini vile watu wanaongea na vile watu wanaona ilikuwa imewasaidia sana.
Ndio.
Unaona? Na tena ukiangalia vile priority ya budget inafanyika, wajua national budget, county budget ni kidogo sana. Eh? Sasa national budget, that's where the bulk of the money is, 85%. Na sasa wakiona now we want to focus on a few things, and they decide to focus on a state lodge and the infrastructure around the state lodge, that becomes a priority for that county, for example.
Okay,
Alright.
Yeah.
Rejea nyuma kidogo. Sisi tuna benefit kutoka kwa loan ambazo ni za bei nafuu kutoka kwa Mfaransa ambaye yuko hapa nchini Kenya.
Ndio.
Kulingana na wewe.
Ndio.
Je, huyu Mfaransa anafaidika na nini kutoka hapa nchini Kenya? Maanake unajua tena hakuna vile nitakuja niekeze pakubwa mabilioni ya pesa na mimi nisikie kwamba kuna kitu ambacho sifaidi kutoka hapa nchini Kenya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maybe kwa faida Mkenya, maanake anauliza tumekuwa tuko busy hapa nchini Kenya, tuko na marais, tuko na Mfaransa yuko hapa hivi, anasema kwamba atatujengea reli ile ya kupenya penya katika jiji la Nairobi na sehemu na viunga vyake na kadhalika.
Ndio.
It's okay. Ushaona, hiyo ni benefit to us Kenyans.
Ndio.
Je, huyu Mfaransa naye anafaidika aje na yote ambayo analeta hapa nchini Kenya?
Anafaidika sana kwa maana akileta hizo pesa, kampuni zitafanya hizo ni kampuni za Kifaransa.
Okay.
Yeah, wale watajenga reli, wale watajenga port, wale watajenga irrigation wata finance. Hizo ni French company.
Ndio.
Na French watu the French people pia watakuwa na kazi.
Alright.
Yeah? Na hizo production vitu, tuseme kama unatengeneza reli, hiyo steel zinatoka France, watu wanafanya kazi France. Yeah? Sasa ni win-win situation for the financier and the recipient.
Alright.
And then baadaye pia watapata, tuseme 30 years later, kama ni concession loan, watapata faida kidogo kutoka hiyo nchi.
Tukiwa tunaangalia masuala ya uchumi wetu wa taifa la Kenya na maendeleo katika taifa la Kenya, ndio mambo hayo ambayo tunayaangalia. Kwa mfano sasa hivi tukiangalia masuala ya mkopo, wanasema kwamba mkopo wa Kenya umepanda mpaka kufikia trilioni 12 in the past 3 years katika administration hii ya rais wa sasa Daktari William Ruto. Mkopo umefika mpaka trilioni 12 na ikiwa ina grow by 1.04 trillion between January and August 2025 peke yake. So mkopo huu unafanya bajeti yetu ya Kenya kwa mfano, ikiwa tunapanga mwaka mzima, tunapanga pia kulipa over 1 trillion katika mwaka wa 2026 2027. Na katika historia yetu kama taifa haijawahi kufanyika hata wakati mmoja tukawa na bajeti ambayo matumizi yetu yameingiana na collection yetu. In short, kila mwaka nenda mwaka rudi tunakuwa na matumizi mengi zaidi ikilinganishwa na bajeti ambayo ama hela ambazo tunakusanya sisi. Mwaka uliopita peke yake katika bajeti ilikuwa tunaelekea karibu 900 billion more tumeweka juu, inamaanisha kwamba tunakwenda kukopa hata zaidi. Hii trend, Dr. Osewe, unaona kuna wakati itawahi kufika kwamba Kenya ita collect ama itatumia kulingana na mahitaji yetu, ama the trend will keep on going, tutaendelea hiyo katika circle from 12 trillion mkopo mpaka 15 trillion mpaka 20 trillion? Are we ever going to stop?
Hiyo ndio challenge. Wacha nikueleze.
Ndio.
Debt yetu ya Kenya ni 11.1 trillion shillings.
Ndio. Ndio.
Hiyo 4.9 trillion ni external debt, hiyo tumeborrow kutoka nje.
Ndio.
Yeah? Na 6.2 ni domestic. Domestic budget tumeborrow kutoka mabanki za Kenya hapa. So the best way to address this issue is to rebalance, tunasema ku rebalance our borrowing. Tuchukue zile tunasema kama hizo za concessional loan nilikuwa nasema, hizo za very low interest rate, na tulipe, na tukitoa pesa tulipe, tukipata pesa tulipe hizo domestic debts ili growth inakuwa kidogo, kwa maana vile umesema ni jambo very critical, kwa maana sasa tukiangalia bajeti yetu yote, 40% ndio inabaki tufanye now everything, 60% ni kulipa loans, na hiyo si sustainable. So kwa maana bado tunataka mabarabara, mashule, watu waende, uchumi grow, na 40% ni ndogo. So we want to reduce that amount. So several things need to happen. One, the economy inafaa igrow faster. Hiyo to grow faster tunataka stability kwa country. Tunataka tusiwe na vita yoyote kwa hii nchi yetu. Tukuwe na mpango ili kutumia hizi shocks zikitokea. Na tukiborrow tuwe very strategic. Ma country za Asia, na nimekaa Asia miaka mingi sana nikifanya kazi huko. Nimefanya Philippines, Singapore, nimefanya Korea, nimefanya Thailand, hizo nchi, ma Vietnam, wako very strategic. Kila nchi lazima iborrow, lakini wanaborrow wakiangalia wanaborrow kwa sekta gani. Wakiborrow kwa mahospitali ni kujenga hospitali peke yake, si ati to treat people, ni kujenga hospitali. Ni ile unaborrow kwa sekta ile iko viable. Unaborrow na hiyo umeborrow itapatikana kutoka hiyo kitu umeborrow for.
Ambao sisi hatufanyi hivyo.
Ndio sasa ndio anza, ndio direction ninaona Kenya inaenda sasa.
Okay.
Sasa tuna borrow tu strategic for things that are viable. Hata si Kenya ime establish National Infrastructure Fund.
Fund, ndio.
Sasa hiyo pesa itakuwa ni pesa yetu. Hiyo pesa tumeuza vitu zetu na hata tumepata other pension funds na other infrastructure funds wamekuja wanaleta hiyo part of that fund. Sasa kuna kuborrow, ni kutumia. Ukiona airport ni strategic, na airport is very strategic, mnatumia hiyo pesa kujenga airport. So instead of borrowing 300 billion kujenga airport, unatumia pesa yenu.
Manake Mkenya pia anajiuliza swali lingine ni kwamba ukweli kukopa tunakopa na tunakopa kufanya jambo fulani, lakini at the same time pia ufisadi pia umekithiri hapa nchini Kenya.
Ndio. Ndio.
Na ufisadi hapa nchini Kenya kila siku utasikia kwamba bilioni, mabilioni ya pesa pia yanaibiwa. Ushaona?
Ndio.
Na mabilioni ya pesa yanaibiwa yalikuwa yatekeleze jambo fulani. So huku kukopa kunatusaidia na nini? Kama tunakopa na tufanye kile ambacho kinafaa kufanyika, bali tunakopa na kupora, inasaidiaje nchi? So tutakuwa tunalipa hela, Mkenya atakuwa analipa hela kila siku, hela ambazo zilikopwa zifanye masuala fulani, lakini zinaibiwa. Inatusaidiaje, bwana Daktari Patrick?
Yeah, zingine zinaibiwa. Sasa hiyo ndio kwa maana maneno ya corruption is our biggest problem. How to deal with this issue of corruption to ensure, wajua Europe ilikuwa corrupt after the Second World War, very very corrupt, wakadeal na hiyo kitu. Manchi za Asia zilikuwa corrupt, wakadeal na hiyo nchi na hizo issues. So inafaa sisi sote, Wakenya wenyewe, our leaders, to address this issue, to have a very serious conversation about how are we gonna deal with this issue. Kwa maana hata Wakenya wenyewe ukiongelesha wanasema, "Oh, wajua mimi nilikuwa nataka hii certificate of no good conduct, nikaenda nikalipa haraka haraka nikapata."
Kile kitu kinashangaza kabisa, Daktari Patrick, ni kwamba hizi pesa ambazo zinaporwa unakuta kwamba ni pesa za umma na zinaporwa in billions.
Ndio.
Ni pesa ambazo maybe ziko katika akaunti, maanake pesa za umma haziwezi kuwa katika store fulani ama haziwezi kuwa katika nyumba ya Patrick. Ni pesa ambazo lazima zitakuwa katika akaunti fulani, kama ni akaunti ya wizara, akaunti ya, you know, ya ofisi fulani ya serikali na kadhalika. Ni nini hiki tunashindwa kuzuia, Patrick?
Gumzo 47, kulikuwa na swali pale Umeulizwa Dr. Osewe na Mwashumbe pale awali, sijui kama utajibu pale alafu tumalizie.
Hivi hatuwezi kutrace kabisa, daktari, na kujua kwamba hii pesa iliibiwa kutoka upande huu na upande huu?
Ndio.
Because sometimes Wakenya maybe wanadhani ni kana kwamba wanafanywa mafala, nikitumia lugha ya mtaani pale vile, ya kwamba pesa ziliibiwa na zikatoweka na zikaenda. And there's no way we can trace ukijaribu kutumia utaalamu wako wa masuala ya fedha hapa nchini Kenya.
Tunaweza tukatrace. Yeah. Challenge tunayo hapa Kenya ni at various levels. First, mtu akiiba pesa aende kotini, unapata after 24 hours ama 2 days amepatiwa bail, ametoka nje. Unaona? Sasa akitoka bail anaweza katafanya intimidate witnesses waliona hiyo. So at that level tuna challenge. Ya pili, commitment. Tunataka ile commitment serious. Ati ukiiba, tuseme vile Kagame alifanya Rwanda. Ndugu yake aliiba pesa, alafu akasema we ndugu yangu ndo naiba pesa, utaenda jela tu. Alienda. Singapore, huyo Lee Kuan Yew president, rafiki yake aliiba pesa ya umma, alafu akakamatwa. Akampigia simu akasema, wewe tukutane kama hiyo kesi imeisha. Unaona? So unataka commitment kutoka juu, kutoka kwa rais, kutoka kwa ministers, kutoka kwa polisi, kutoka kwa judges na kutoka kwetu pia, kwa maana hata sisi wenyewe tunaendesha hiyo, tunataka shortcuts ili tufanye vitu zetu haraka haraka.
Haya, tukiwa tunamalizia, pia kuna swala lingine ambalo linafanya hela za Mkenya zinapotea sana.
Yeah.
Kuna swala hili la ufisadi, maanake tunajaribu kuangalia matundu ama mashimo ambayo hela zinapotelea. Kuna ufisadi, lakini pia kuna swala la wage bill. Swala la wage bill katika taifa la Kenya, ambapo wage bill ya Mkenya inazidi kuongezeka mwaka nenda mwaka rudi, haishuki, inapanda zaidi. Katika hiyo hiyo wage bill utaangalia mpaka katika serikali za county. County nyingi unakuta kwamba pesa mingi zinakwenda kulipa mishahara tu. National government pesa mingi zinakwenda kulipa mishahara tu. Alafu at the same time kuna swala la ghost workers. Kwa hivyo sio mishahara tu, kuna mishahara hata inakwenda kwa watu ambao hawako.
Ndio, ni kweli.
Ni pesa ambazo pia zinafujwa tu. Hili ni swala limekuwepo kwa miaka na mikaka, na kama taifa tunapoteza mabilioni ya pesa. So iwapo kwa mfano tunashindwa kujua hela zinapotea vipi, basi hata za malipo, mishahara, mfanyekazi, wafanyekazi hewa, hatuwezi kujua kwamba huyu ameandikwa kazi na huyu hajaandikwa kazi jamani.
Sasa hii ina two issues. Ya kwanza, tulipotoka kutoka local authority to counties, kulikuwa wafanyikazi. Na wafanyikazi walikuwa permanent na pensionable. Na kulingana na sheria wetu huwezi kuwafukuza tu hivyo. Na wajua wakati huo walikuwa wanafanya kazi at a slightly lower level compared to counties, imekuwa more sophisticated and more complicated, almost like a state. Sio jamaa bado hawaja retire, bado wako. Sasa wale walikuja, the first governors, they had to employ people that had the skills to be able to run the counties, right? Sasa wakaongeza watu, eh? Yeah. Sasa hiyo wage bill ikaenda juu. Sasa hiyo ndio shida tunayo. Tunaongeza watu kwa maana na watu wengine wanakuwa, governor akitoka ofisi anaweka wengine permanent and pensionable, na mwingine akikuja anataka certain skills to be able to do that. Hii ni kitu lazima to address. Ya pili ni hiyo umesema, hiyo ghost workers. Hiyo ghost workers, kuna watu wengi wanalipwa mshahara na hawafanyi kazi. And that uliona vile Simba Arati alifanya Kisii.
Kisii.
Na vile hata Wanga alifanya na Price Waterhouse huko Homa Bay. Ile alisema aliweka majina za watu wote kwa meza, wakasema kila mtu akuje aangalie ni jina yake kama iko hapo a tick na ni yeye anafanya kazi. Watu wengine walikuwa wanaulizwa na wenzao, kumbe wewe kuna kazi county? Anasema na kazi wapi? Jina yako iko county. Sasa ndio akaona, mimi jina yangu iko hapa na si hata sikujua. Sasa watu walitolewa kwa nini? Kwa payroll. Yeah, hii ni kitu muhimu sana, lazima tufanye systematically as a whole country to ensure that hiyo wage bill tumerudisha chini, kwa maana ukiwa na wage bill kubwa una pesa kidogo ya development.
Sisemi kitu, lakini unajua nashangaa Mwashumbe, kwa mfano mtu jina lake limeonekana pale, ameulizwa, oh, wewe una kazi? Ah, sikujua kama niko na kazi katika county, lakini nimeona jina lako Mwashumbe. Lakini sijajua kama niko na kazi. So huyu Mwashumbe amekuwa akilipwa, sio?
Ghost worker. Ndio.
Hiyo pesa imekuwa ikitumwa katika kaunti gani?
Katika kaunti mbalimbali ambazo zinakuliwa.
Pata tu.
Kulikuwa inatumwa kwa county, oh, hiyo watu
Yeah, hiyo ya Emmanuel Mwashumbe ilikuwa inaenda wapi? Na Emmanuel Mwashumbe amesema sijafanya kazi na county.
Mtu wa bank Na mfanyikazi wa county wameelewana.
Sasa si basi hapo hiyo ni kesi ya kushindwa kushika mtu.
Hiyo ni kesi rahisi sana. Ni kesi rahisi sana.
Lakini ni kwamba hatujataka kushika mtu.
Ndio sasa hiyo.
Ama huyo mtu wa kushikwa hashikiki.
Ndio sasa tunakuja katika swala la commitment. Commitment. Tunajua Kwamba kinaendelea, lakini hatutaki.
Katika kupigana na ufisadi. Because sio ngumu.
Hatutaki tu kumaliza ufisadi.
Kwa maana sasa hiyo ni kazi ya nani? Tuseme umepata, umefanya, Price Waterhouse wamefanya, wamepata, ni huyu ndiye alikuwa anatoa pesa kwa hii account.
Ushaona? Na hivyo kuna watu wamefungwa maybe Homa Bay. Kuna watu wameshtakiwa maybe Homa Bay.
Kuna watu wengi wameshtakiwa sana.
Okay. Asante sana Bwana Dr. Patrick kwa wakati wako.